Mkapa, mechi yetu ya Al Merrikh na mechi yetu ya AS Vita. Mas?
Sema chini kidogo. Sema chini ya watu, sema chini.
Yes. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri. Unajua kupata point moja away ni kitu kikubwa. Labda wanasimba saizi tumezoea kupata matokeo mazuri. Ile mechi ya AS Vita imetupa motisha. But cha msingi tuna safari ndefu, tunahitaji minimum points 10. Al Merrikh wanapokuja tarehe 16 lazima tupambane ili tutoke na point 3, na inshallah AS Vita wakija pia hivyo hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante. Ways.
Jana mama, lakini baada ya matokeo furaha yako ulikuwa katika motion gani?
So unajua kwangu nahitaji ushindi na tulitarajia ushindi. Tuliprogram kichwani, tactical, kila kitu kwa ajili ya ushindi. Kama Mwenyezi Mungu hajatujalia ushindi ndio hivyo tu. But tuna safari ndefu, game 3, miwili tuna labda tuna uhakika fulani kwamba tutapata ushindi huku Mkapa. Washabiki wetu watahamasisha ili wape wachezaji wetu motisha mpaka tupate matokeo.
Sio madam, sio.
Tumuombe.
Kuna kitu kinaendelea kwenye social networks kuhusiana na Bernard Morrison na coach, head coach, kwamba kuna ugomvi kati yao, ndio maana kocha alimwacha kwenye kikosi ambacho kilisafiri kuelekea Sudan. Wewe kama bosi wa timu, hili limekaaje?
Ni uongo, ni uzushi, ni uongo. Unajua mara nyingine waandishi wa habari lazima uchuje vitu na lazima utumie investigative journalism. Investigative journalism ni nini? Ufanye utafiti mpaka utoe story. Kama unataka kuuza peji na kupata followers, ndio unatengeneza story za uongo. Inanikumbusha upande wa pili walivyotengeneza zile stories, sijui Kagere anapigana na mtu sijui nini. Haisaidii, haijengi. Leo focus ingekuwa Simba imerudi, ina safari, ina game 3, watakuwa wanajipangaje, but mwisho wa siku mtu mwingine amejaribu kutengeneza story which is unfair na ni uongo. Kwanza unajiharibia mwenyewe kama mwandishi, ya pili unamharibia yule mchezaji, atajisikiaje? Why? Why watu wananifanyia hivi? Why bado hawana nia njema na mimi? Bernard Morrison is a good player, he's a very disciplined player. Ni sababu za kiufundi ndo amebaki, siwe zile rumors ndo zimezunguka kwenye mitandao. Sawa, asante.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.